Waingie. Haya, sawa. Come in, come in.
Ah, pastor.
Yes.
Mchungaji.
Harakisheni, harakisheni.
Jambo sana.
Harakisheni unajua.
Jambo sana.
Jambo mchungaji. Amen, amen, amen.
Yes.
Na tafadhali, na bado naona tunakosana kidogo. Nilisema jina pastor ama mchungaji nimekataa.
Oh.
Sasa ni najiita nini?
Daddy.
Daddy. Si mambo na hiyo pastor sijui nini.
Ah, daddy.
Hapo hiyo level tulitoka. Sasa hii mkutano nimewaita impromptu.
Pole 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 pastor. Mm.
Sababu kumekuwa na ma issues kadha wa kadha, nilikuwa nataka tuhado na nyinyi, sababu ndio maleaders wangu, nilikuwa nataka nipitie through nyinyi.
Mhm. Mhm. Kweli.
Sasa kumekuwa na ma issues hapa kwa kanisa. Saa hii wamama wanapata mimba mimba sana.
Oh, yeah, ni kweli eh.
Wamama wanapata mimba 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 mimba, na nimesikia sio mimba za wazee wao.
Mm. Oh.
Sijui ni mimba za nani.
Mhm.
Ndio pia nataka tusuluhishe na wewe, sababu pia sitaki kanisa ibomoke.
Mm. Mm.
Na pia wewe brother Jakuvu ni same same thing.
Yes. Yes.
Mayouth pia tusichana. Nasikia kila mahali kwaja hatujaolewa, hatujafanyiwa nini, lakini kila kamutu sahii ati kako na mimba. So nataka nijue hizo mambo zinatoka wapi, na unajua wameaja kupata mimba kutoka nikuweke kama chairman hapo.
Lakini hapo pastor, hapo umefanya kitu ya maana.
Yes.
Lakini pastor, mimi kitengo yangu, si mimi ni chairman wa development.
Najua wewe ni chairman wa development.
Kitengo yangu inaingianaje na mimba wa mama? Unajua hapo basi inafaa ubuni kitengo inaitwa bedman. Mimi kama chairman siingiliani na mambo ya vitanda. Juu hii mambo ya mimba ya wanawake hii, mimi naingilia namna gani pastor? Namna gani pastor?
Wewe ndio chairman wangu wa wazee. Unafaa kuwa si mnapatanaga kila Wednesday fellowship ya wazee.
Ni kweli, ni kweli.
Hapo kwa wazee ndio mnafaa kuwa mnakuwa na hiyo conversation.
Mm.
Ndio mnasort hii mambo kama wazee.
Mm.
Sio mambo hii, sitaki aibu kwa kanisa.
Kwanza pastor, unaona baada ya ibada ya juzi, wazee watatu wamenikimbiza na wakanikalisha chini na wakaniambia kuna issue.
Yes.
Unaona wewe unajua uliweka barrier, hakuna kufikia kwa mchungaji tu, kama hii kuna shida tuzungumze kama wazee kwanza ama nani kabla ikufikie.
Yes. Ni ukweli.
Ndio maana waliniweka chini. Sasa ni vizuri umeiaddress. Unaona sasa kama huyu mzee anaitwa Methusela.
Methusela.
Yes.
Mzee Methusela amekuja akaniambia amekuwa kazi miezi 3 nje. Hawajaonana na bibi miezi 3, lakini aliporudi anaambiwa bibi ako na mimba miezi 2.
Oh, ai, bibi ya manini ako na mimba.
Ako na mimba na ni miezi 2 na mzee mwenyewe amekaa nje miezi 3. Na nikichunguza vizuri pastor, nimeona bibi ya Methusela amekuwa sana sana kanisani. Mara mingi yake akiamka asubuhi anakuja anaosha kanisani na tena akitoka kanisani kurudi nyumbani.
Yes.
Hii issue ya mimba, pastor, according to our own investigations, preliminary results, Commission of Inquiry, tumegundua ya kwamba it is an inside job.
Commission of inquiry. It is leading us somewhere inside job.
Oh, ni
Hii mambo ya mimba inatoka hapa kwa hii kanisa.
Hapa iko tu hapa ndani.
mko sure?
Mm.
Hiyo ni kitu tumeanza uchunguzi.
Mimi kuwaita hapa, unajua ni ile sometimes unajua unasikiaga fununu huko, oh, sijui unaweza tena sikia mtu huko, oh.
Mm.
Yaani mtu anaweza kukuharibia jina tu hivyo tu na hata utarajii kuharibiwa jina.
Mm.
Sasa mimi kuwaita hapa nilikuwa nataka, unaona hao wasichana wote na wamama wote wenye wamepata mimba, wote tufukuze kwa kanisa.
Pastor.
Pastor.
Kumbukeni, kumbukeni, tuna protect image ya kanisa. So, unajua ni venye tu nimewaambia. Unaweza sikia kidogo kidogo, oh, ati pastor, oh, sijui. Unajua watu wanapenda kuharibia mapasta jina sana.
Kweli, lakini sasa pia pastor, sisi tuko hapa na tunakujua. Unless wewe unajishuku.
Of course siwezi jichuku, ni ile tu ni kusema nasema.
Lakini pastor, tunawafukuza kanisa on what ground? Ati kwa sababu wako na mimba?
Alafu tukiwafukuza kanisa pastor, si kikapu itapungua.
Ni sawa hiyo haina shida basi, ni sawa tufanyeni hivi basi. Si munitafutie security nikuwe natembea na unajua unaweza pata maybe sometimes msichana huko yes ako na mimba aje sijui ati amekuja tena kwa mchungaji au sijui nini. Unajua vitu zinafanyikaga.
Najua hata kabla huyo mtu anasema hivyo akufikie, lazima aende through sisi.
Sisi.
Na unless unajishuku pastor.
You are the most protected human being in this building.
Yes, kwa sababu na Holy Spirit.
Mm. Wewe umejazwa na upako.
Hiyo najua nimejazwa, lakini pia nilikuwa nataka security, yani wanaume wawili wanatembea nyuma yangu.
Oh.
Ndio ya kunilinda. Unajua ni venye tu nimewaambia msichana mmoja maybe kichwa inaweza ruka aje kunikimbiza, oh, huyu ni mimba yako, oh, si, vitu kama hizo ndio nataka tu protect na mapema, ndio pia tufunike image ya kanisa.
Oh, kweli. Pastor, mimi naonaje? Kwa maoni yangu tu, mbona tusifanye uchunguzi na huyo culprit Mwenye amezoea kudunga dunga wanawake mimba ndio tumfukuze kanisani.
Hiyo pia inaweza, sijakataa. Lakini tufanye hivi, hii mambo nyinyi tutasota baadaye, sawa sawa. Nyinyi fanyeni, nyinyi endeni tu, endeni mumalize vitu zenye mlikuwa mnafanya. Hii mambo tutashughulikia baadaye, tuone venye tutaihandle.
Ah, sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa pastor.
Si ni sawa?
Ah, hapo sawa.
Tunashukuru.
Tuonane pastor.
Lakini
Barikiweni sana.
Lakini pastor, unajua hii meeting uliita tu impromptu.
Yes, yes.
Hatukujua kama kuna meeting, kwa hivyo hatukujipanga. Unajua kale kakitu kangu kalisha mafuta jana.
Yes.
Sasa sikukuja nako. Tumepanda matatu nile kidogo nilikuwa nayo.
Tufanyeni hivi, unajua shida yenu ni amutoage fungu la kumi, amutoage sadaka, hiyo ndio shida. Lakini
Pastor, hata kama tutoangi sadaka na fungu la 10, tunakuanga tumejitoa.
Huwa tunajituma. Sisi wenyewe tumejitoa.
Tumejitoa kwa service ya Bwana.
Mimi nimefungwa mara 10 kwa sababu ya kanisa.
okay, haina tufanye hivi, nyinyi endeni hapo reception, secretary atawapatia kitu. Sawa sawa?
Sawa.
Nyinyi endeni hapo
Asante.
Asante.
atawasort kitu.
Asante.
Haya, barikiweni.
Amen.
Okay. Brother Jacobo, hebu kidogo kidogo, dakika moja, dakika moja.
Ndio pastor.
Nauliza, huyu mdada amejoin mayouth juzi.
Ndio pastor.
Kanaitwa nani? Haka kasishana keupe.
Wamejoin wawili. Akakeu Linda.
Ndio hako kanaitwa Rida.
Linda, yes.
So kuuliza tu venye umekaangalia umeona ni kamutu kako straight ama ni kamutu kana kako hivi hivi.
Kusema kweli pastor, Linda ni mtu nimewekea macho yangu, yani I have set my eyes on her, na ni mtu ningependa kulinda. Nilinde tulindane.
Brother Jacobo, swali tu, hii kanisa ni ya nani?
Ya Bwana.
Hii kanisa ni yako. Nani anafaa kulinda wengine? Ni mimi, si ndio? So fanya hivi, hebu nisaidie namba ya Rida. Mimi nitadili na yeye, nisaidie.
Lakini pastor, si umetoka tu kusema
Hakuna mambo na lakini nipatie namba ya Rida. Weka namba hapa. Yes. Alafu uende ujipe shughuli. Sawa? Haya.
pastor.
Enda salama, enda salama. Hakuna mambo ingine.
Amen.
Haya.
Amen.
Okay. Hello. Is this Rida? Oh, ah, oh.
Vile tunavaa sivyo inafaa, tunaleta duniakanisani. Kama sisi ndiyo taa, itabidi